Nyaraka hizo unazitaka za nini? Kwa mfano, mtu amefanya kazi miaka 30, anataka mafao yake, anaambiwa kalete barua yako ya ajira, kalete barua ya uthibitisho. Michango yake imepokelewa na taarifa zipo. Hizo taarifa zinakuwa zinatakiwa za kazi gani? Nafikiri kwa sababu hilo lipo kwenye sheria na kanuni zetu, ni muhimu sana kulifanyia kazi, wastaafu wapewe bila kusumbuliwa taarifa maadamu michango yao ipo na majina yao yapo. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa tukifanya uhakiki wa wastaafu kwenye mifuko hii. Moja ya matatizo ambayo tumeyagundua ni hayo ambayo Mheshimiwa Spika umeyazungumza. Wastaafu wamekuwa wakisumbuliwa sana kuleta nyaraka, na wakati mwingine mstaafu anadaiwa alete nyaraka za miaka 20 iliyopita na wakati ameistaafu nyaraka hizo zikiwa kwenye ofisi za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshatoa maelekezo kwa mifuko yote, na hasa sheria inasema wajibu wa kufuatilia michango na nyaraka ni wa mifuko na sio mstaafu mwenyewe. Kwa hiyo kazi yetu kwa sasa ni kusimamia watendaji wa hii mifuko wanatekeleza maagizo hayo tuliyoyatoa, na kama kutakuwa na mstaafu anasumbuliwa, yeye sasa ndo ahangaike na mafaili wakati ni wajibu wa mwajiri na wajibu wa mifuko. Tunaomba waheshimiwa wabunge tupeane taarifa na tutachukua hatua kwa hao watendaji ambao hawazingatii huduma bora.